Mechi ya kwanza kwa kocha Roberto Oliveira Robertinho kama kocha mkuu wa Simba imemalizika kwa ushindi wa mabao 3-2. Mechi hiyo iliyoshuhudia mabao 5 yakifungwa ilikuwa ya wazi na kila timu ilikuwa na uchu wa kuutaka mchezo. 255Futball leo tunakuletea tathmini ya kiufundi ya mbinu za Roberto Oliveira. Wapi Simba ilikuwa bora? Yapi madhaifu? Kwa nini Chama alitolewa? Na mambo yote yanayohusu mchezo wa jana nitakujibu kiufundi. Hivyo cha kufanya hapo ni kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usiache kuniandikia maoni yako baada ya uchambuzi huu. Simba chini ya Roberto Oliveira imeanza na sura mpya ambayo haikuwa inafurahisha sana kwa mashabiki. Kocha Oliveira aliingia na mfumo wa 4-4-2 akisimama na washambuliaji wawili ambao ni Kiombo na John Bocco, ikiwa na viungo wanne ambao ni Saidi Ntibazonkiza, Clatouschama kabla ya kutolewa, Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté, na nyuma safu yao ya ulinzi ilibaki kama ilivyo. Chini ya Oliveira, Simba imeonekana kuwa na matumizi mengi ya nguvu, kutoa shinikizo kwa kufanya press kwa nguvu, jambo lililopelekea kumfanya Chama kushindwa kuendana na soka hilo. Pindi Simba haina mpira, shepu yao hubaki 4-4-2, huku wakitoa shinikizo kwa nguvu kwa kutumia viungo wa ulinzi ambao ni Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin na kujaribu kuzuia pasi za mbele za Mbeya City kwenda kwa Salum Kihimbwa aliyekuwa akifanya mikimbio kwenye half space au kwa Richarlison Ng'ondia upande wa kulia kutokana na maeneo hayo kuwa wazi muda mwingi. Hivyo kabla ya Chama kutolewa, iliwapa kazi ya ziada Sadio pamoja na Mzamiru katika upokonyaji wa mipira kutokana na kuwa na namba ndogo dhidi ya viungo wa Mbeya City waliojitoa kwa pamoja katika kutafuta mpira. Lakini pia kuingia kwa Sakho na Kibu Dennis kuliongeza uhatari maeneo ya pembeni ya uwanja. Mara nyingi Mbeya City walikuwa wanakabia umbali wa mita 40 kutokea kwenye lango lao, na mabeki wa pembeni hasa Kenny Kunambi walikuwa wanapanda na kuacha eneo kubwa pembeni kwa Sakho kuweza kulitumia. Na pindi Simba wakiwa kwenye umiliki hushambulia kwa idadi ya wachezaji watano ambao husimama kwenye mstari wa mwisho wa ulinzi wa Mbeya City na kujaribu kutumia nafasi iliyo wazi baina ya mlinda lango na walinzi wake. Hivyo mbinu nzuri ya kunufaika na eneo hili ni pamoja na kupiga mipira mirefu kutokea nyuma, hasa Mohamed Ouattara na Joash Onyango, au kwa kuwatumia viungo kama ambavyo Sadio Kanouté amefanya hapa. Amepiga pasi nyuma ya safu ya ulinzi ya Mbeya City na Zimbwe kujaribu kuumiliki mpira na kufanyiwa madhambi iliyopelekea mkwaju wa penalty uliozalisha bao la pili kwa Simba. Mfano mwingine ni huu ambapo Simba wapo kwenye umiliki na kuunda shape ya 3-5 katika kushambulia. Yaani mbele kukiwa na washambuliaji watano ambao ni Kapombe aliye overlap upande wa kulia, Kibu Sakho na Kiombo wakiwa katikati, na upande wa kushoto kukiwa na Shabalala aliye overlap na kusimama eneo lililoachwa wazi na Kenny Kunambi ambaye mara zote amekuwa akijisahau na kuingia ndani zaidi ili kuzuia mipira kusafiri maeneo ya kati na kupelekea kuacha maeneo ya pembeni wazi. Alafu nyuma ya mstari wa washambuliaji watano kuna viungo watatu ambao ni Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin pamoja na Saido Ntibazonkiza wakisapoti shambulizi au kuhusika katika kurejesha mpira pindi wanapopokwa umiliki. Kazi hiyo ilikuwa nzito kwa Sadio na Mzamiru Yassin pindi Simba wakikosa mpira na kuwalazimu kutumia nguvu ya ziada kuurejesha kwenye umiliki, na ndio maana wamepata kadi wote wawili katika harakati za kutekeleza majukumu hayo. Hivyo chini ya Oliveira kushambulia maeneo ya pembeni kwa kutumia walinzi wa pembeni na katikati kukiwa na wachezaji watatu katika shape ya 3-5 na kufanya pressing kwa nguvu wanapokosa umiliki ni miongoni mwa vitu vya kuvitegemea kwa Oliveira. Hivyo Chama ili aweze kuendana na Oliveira anapaswa kubadilika na kukubali kuhusika katika kutafuta mpira kuanzia eneo la mpinzani. Lakini pia viungo watakuwa na kazi ngumu ya kuhakikisha wanarudisha umiliki na vile vile kuhusika kwenye mashambulizi. Hayo ni machache kuhusu jinsi anavyoshambulia. Sasa ni yapi madhaifu ya kocha Oliveira? Kwa mchezo wa jana Simba kuruhusu mabao mawili na kutocheza vyema, maana yake ni kwamba Simba ilikuwa na madhaifu kadhaa ya kiufundi yaliyosababisha hali hiyo, na miongoni mwa madhaifu hayo ni pamoja na Simba kutumia umbo la 2-3-5 katika kushambulia. Maana yake ni kwamba nyuma panabaki na Onyango na Ouattara pekee, na hiyo hupelekea kuacha eneo kubwa kwa mpinzani kuweza kushambulia. Mara nyingi Kihimbwa alikuwa anatumia eneo lililoachwa wazi na Kapombe, na Tariq Seif hutumia eneo lililopo baina ya Onyango na Inonga katika kushambulia, na hivyo kupelekea Simba kushindwa kuzuia mashambulizi na kupelekea kufikika kirahisi. Hii inaweza kuwa mwiba ukikutana na timu yenye viungo washambuliaji hatari zaidi maeneo ya pembeni ya uwanja. Lakini pia katika mchezo wa jana timu ya Oliveira haikuwa na muunganiko wa karibu baina yao, compactness, Na kulikuwa na uwazi mkubwa baina ya walinzi wa kati, viungo pamoja na washambuliaji. Uwazi huo ulipelekea kuwa na maeneo mengi kwa Mbeya City kuchagua pa kupeleka mpira, na mara zote ilipelekea Mbeya City kumaliza mashambulizi yao hadi mwisho punde wanapoupata mpira. Ili uweze kushambulia vyema na kuwa na uwiano bora kwenye kujilinda, timu inapaswa kuunda muunganiko ili kuepusha kuacha maeneo mengi wazi katikati ya mistari ili kuzuia timu pinzani kusogea na mpira langoni. Na jambo la mwisho ambalo ni miongoni mwa udhaifu katika mbinu za Oliveira katika mchezo wa jana, basi ni pamoja na kutotawala eneo la kiungo. Timu ya Simba ilijigawanya katika maeneo mawili, eneo la ulinzi na eneo la ushambuliaji, huku eneo la kiungo likiwa limetengwa katika matukio ya kushambulia wakati wa kuhamisha mpira. Muda mwingi viungo wa Mbeya City ambao ni Hassan Nassor pamoja na Ibrahim Ndunguli walikuwa wakiunda utatu dhidi ya kiungo wa Simba na kupelekea kuzidiwa katika baadhi ya matukio na Mbeya City. Na kwa kumalizia, Oliveira anapaswa kuhakikisha anafanyia kazi swala la offside trick, kwani wachezaji wa Simba katika eneo la ushambuliaji muda mwingine wanashindwa kujua muda gani wa kuanza mikimbio dhidi ya safu ya ulinzi iliyochagua kukabia juu. 255 Football tunalenga kukuza soka la Tanzania na kuisaidia katika mambo ya kiufundi, lakini pia kuelimisha. Hivyo nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki kupunguza hasira na kumwacha kocha afanye kazi yake inavyotakiwa bila kumpa shinikizo. Hii itasaidia kujenga timu imara na ya ushindani. Tutafute kwa namba 0626 62 96 44 kwa ushauri, maoni na mambo yote yanayohusu soka. Vile vile tutashukuru kama utatupa mchango wako kwa chochote ulichonacho kutokana na gharama za uzalishaji kuwa juu. Vile vile tunaomba usubscribe ili usipitwe na video zetu zijazo. Asante, asante, asante.